Oya, watu wengi sana huwa wanajiuliza, unajua hata mimi naonekanaga mfupi kwenye watu warefu, si unalifahamu hilo?
Yes. Yeah. Yeah, of course.
Nataka nijue tukitaka kwenda kununua nguo mimi na wewe, unaingia duka gani?
Yeah. Of course nina duka special, lakini pia kwenye masuala labda ya suruali na viatu huko labda, but kwenye matisheti na nini tunajichanganya.
Mambo vipi mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama kawa kama dawa, hii ni Jamvi Exclusive. Kama huwa sio mgeni sana na sisi huwa tunakuletea vitu tofauti tofauti kuhusiana na wasanii mbalimbali au wawe watu maarufu au watu ambao wana impact kwenye jamii, tunaweza kusema hivyo. Utakuwa nami Stanislaus Tobias wa Kivumbi au Kivumbi maarufu, kinicheki kwenye mitandao ya kijamii na kuwa mzuka zaidi, hujakosea. Sasa leo kwenye exclusive interview niko na mshikaji ambaye yeye anajishughulisha na mambo mengi sana, lakini tutazungumza naye na tutapiga naye story sana, MICKY DWARF ambaye mi namuelewa sana. Sijajua kama atakupa madini gani hii leo. Mambo vipi MICKY DWARF?
Da, ni fresh kabisa kamkubwa.
MICKY DWARF, tukianzia hapo. Jina mbona kama la Kiitaliano hivi? Hili jina ni kwa sababu gani unajiita MICKY DWARF?
Obviously Mickey kama Mickey ni jina ambalo ni jina la kuzaliwa. Naitwa Michael but Mickey unaweza ukaniita pia. But Dwarf kama unavyojua appearance yangu inakuwa ina make sense kabisa nikijiita Dwarf, kwa maana ya dwarfism.
Okay.
Dwarfism ni watu wote wafupi ni wanaitwa dwarfism.
Okay. Oh.
Kwa hiyo mimi najiita MICKY DWARF as kama ni Michael mfupi, Michael mwenye kimo fulani hivi amazing.
Oh.
Yes.
Kwa hiyo wewe kutokana na ulivo kaamua bwana, bora nichukue ile pale niweke huku, inaweza kaleta maana.
Yeah.
MICKY DWARF, hapa mjini tunashughulika na nini hasa?
Yes. Of course hapa mjini kilichotuleta kikubwa zaidi ni elimu. Tunajishughulisha na masuala ya shule. Tupo shule. Ni bachelor taker wa HR campus ya Kivukoni Kigamboni, Mwalimu Nyerere.
Wewe unachukua masomo ya HR pale.
Ya pale nachukua HR.
Wale wote mnaotaka kuajiriwa basi MICKY DWARF ndo unaweza kumkuta ofisi fulani siku moja, inaweza ikatisha zaidi.
Ya kizazi.
Tofauti na kusoma, ili tujue sasa uko hapa kwa sababu zipi. Wewe unajishughulisha na kipi kingine? Mwanafunzi, lakini kuna kitu gani unafanya hasa?
Kitu ambacho kingine nafanya na ni hobi yangu pia ni nafanya sanaa. Sanaa kwa maana najishughulisha na masuala ya mziki sana sana.
Okay.
Nafanya mziki ya ndio.
Okay. Muziki wa aina gani?
Sana sana nafanya hip hop but mziki wote mzuri inatokana tu na chemistry naweza nikafanya. Nimeshafanya pia singeli ambayo ni project ya chama CCM nipo nayo na ni soon inaweza kuirelease.
Okay. Okay.
Ya
Na umeshaanza hata pengine kupanda panda kwenye majukwaa ya kampeni kampeni?
nishaanza na tupo tayari kwenye process hizo na bado tunaendelea kufanya masuala ya kampeni. Tuna support chama chetu, ndo chama kinachotulinda Tanzania. Ya
Nilikuona kama sio Yankila kwenye ile uzinduzi wa nyimbo za wasanii watakao perform kwenye kampeni za CCM.
wasanii, yes.
Nilikuona pia na Yankila, lakini haukuimba pale, ulikuwa tu kama umeenda kusupport.
Yeah.
Ile ilikuwaje?
Ya, ni kweli japo nilifika na mimi kwa lengo la kupata nafasi ili ni perform, nilijaribu kuwasiliana na viongozi lakini wasanii walikuwa ni wengi sana, walikuwa ni wengi. Mimi mwenyewe nilijionea, so kwamba nini. Kwa hiyo nafasi ikawa ni chache, lakini kwa uchache wake Yankila ni brother yangu, ni family.
Okay.
Nilivyo meet naye akaweza kunipa mashavu, mimi mwenyewe nikaamua kumsupport brother kwa sababu ni vitu ninavyovipenda. Nikaona so kesi, nikapanda naye bro.
Okay.
Yeah.
Okay. Na nimeshaona pia nikipitia profile zako nyingi nyingi, hususa kwenye mitandao, uko na crew za wasanii wengi sana. Tunategemea project pale au ni washikaji tu au nini ambacho huwa kinawakutanisha sana? Nishakuona na wasanii kadhaa kadhaa.
Yeah. Mara nyingi ni washikaji but wengi wao pia ni project. Kama unavyojua kwamba mziki ni biashara. Kwa hiyo kama ni biashara ni brand, kuna process zake. Haiwezi tu ikawa from nowhere papu mkafanya kitu. Kwa hiyo naamini na wenyewe wapo kwenye biashara but chochote kinaweza kikatokea kati yetu kwa sababu ni wenyewe wanaamini mdogo wao na wananisupport pia.
Okay.
Kwa hiyo Hivyo ni ndugu, wengine ni mabraza, but wengine ni project, na kuna project nyingine zinakuja na zingine tushazifanya. Nimefanya na watu kama akina Big Ninja, umeona watu wengi ma legendary wengi wengi tu. Kuna ngoma tayari tushaiachia inaitwa Kigamboni, ipo online sasa hivi.
Ushafanya nao.
Nishafanya nao watu wakubwa tu akina Mr.
Okay.
Mbeya, ya wengi.
We ni mwenyeji wa wapi hasa?
Mimi homeboy kabisa ni Iringa, nyumbani Iringa. Ya.
Bana, kumbe MICKY DWARF bwana ni omboi wangu pia, kutoka Iringa maeneo fulani. Sisi huwa tunatisha sana lakini MICKY DWARF mimi naweza kusema kwa sababu huku umekuja pia kwa ajili ya kusoma au umekuja pia na harakati za muziki au?
Hizi ni zipo toka skuli nilikokuwepo advance huko na wapi. Kwa hiyo hizi nafikiri ninaishi nazo, ni vitu ambavyo naishi navyo. Wanasema don't die with the dream, die with memory. Kwa hiyo what we need to make a memory.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sana ni elimu, but hivi vingine ni ziada, japo ndo vitu ambavyo tunavipenda na ndo tunavifanya.
Okay. Mwaka gani umeanza hizi shughuli za muziki?
Obviously nikiwa advance form 5 ni kama sasa hivi miaka mitatu hivi. Yeah.
Nikizungumzia kama ulivyosema kwamba wewe kutokana na ulivyo ndo kaamua kujiita hivyo.
Yeah.
Ulivyo hivyo huwa kuna athari zozote za moja kwa moja zinakujia kutokana na ulivyo?
Athari moja kwa moja zipo japo sio nyingi sana. But wakati mwingine mi huwa sifikiriagi kwamba ni mfupi. Ya, labda lije swala la kitu fulani niwe na kitaji kiwe juu nini, ndo nakumbuka kumbe ni mfupi. But obviously huwa nachukulia ni changamoto, lakini sichukulii kwamba ndo athari kwangu, hapana. Nachukulia changamoto afu tuna solve, maisha mengine yanaendelea.
Hivi MICKY DWARF kuna shemeji?
Hapana, kiukweli shemeji bado.
Kwa nini?
Hao watakuja tu, ngoja tutafute chapaa. Mchele ukiwepo wenyewe watakuja wengi.
Kuna changamoto zote za kimahusiano zinakupata kulingana na ulivyo? Au ishai kukupata?
Athari of course hapana, bado.
Bado.
Japo sija engage sana kwenye masuala hayo, ndo maana labda hata sija experience hizo changamoto. Lakini naamini kitu chochote kina changamoto, changamoto lazima.
Kwa hiyo unataka kutuambia hujawahi kuwa na shemeji? Wewe unataka kutuambia hivyo, hujawahi kuwa na shemeji MICKY DWARF?
Hapana, sijawahi kuwa, sijawahi.
Hata siku moja? Unaogopa au unachukulia chukuliaje?
Siogopi, ila naamini kwamba nikisha engage sana huko naweza nikajisahau pia, nikajisahau kwa sababu mapenzi ni starehe, mapenzi ni furaha, mapenzi ni kujali. Kwa hiyo nikianza kuweka muda mwingi kwenye kujali kufanyaje, nafikiri itakuwa ni ngumu sana kwangu kukamilisha baadhi ya vitu.
Okay.
Yeah.
Na niweze kusema hivi, MICKY DWARF una miaka mingapi kwa sasa?
Nina miaka 22 kwa sasa hivi.
22.
Yes.
Bado sana, bado yanki. Ni kwa naweza kusema nani ambaye huwa anakuvuta zaidi kwenye usanii ambaye kila ukimwangalia unaweza kusema nataka nifike level hizi?
Of course kwa TZ napenda wote wanavyovifanya, napenda mziki mzuri obvious, lakini anayeni inspire more ni Young Killer Msodoki. Msodoki namkubali sana. Anachokifanya pia nakipenda zaidi. Kwa hiyo Young Killer ni anani inspire sana.
Kuna mazungumzo yote ambayo tayari ameshaanza kwa ajili ya kuweza kufanya naye ngoma, maana yake najua ni mshikaji wako, mko karibu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna chochote ambacho tutegemee kutoka kwake na kwako?
Yeah, nafikiri hivyo tutegemee chochote kinaweza kikatokea.
Okay.
Ndio.
Sasa kitu kimoja, unadhani ukipewa nafasi ya kuzunguka pia na mheshimiwa au ukipewa nafasi ya kuwa kwenye kampeni na ushasema ushatoa ngoma, tofauti na ulivyoongea nao, unaweza kusema pale Taifa siku ile mazungumzo yaliendelea au uliamua tu kukausha mpaka utengeneze kitu chako?
Yeah. Nafikiri mpaka sasa hivi bado tuna mazungumzo, mazungumzo yapo. Ni mimi tu nilikuwa bado sijamaliza harakati za shuleni, lakini sasa hivi tumeshamaliza masuala ya shule, tumeshafunga tayari, semester imeisha. Nafikiri lolote linaweza likatokea.
Wewe ni mwanafunzi wa chuo
Ya, ni mwanafunzi wa chuo Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere, na pale Mwalimu Nyerere wanafunzi wengi tunajua tabia zenu ni nzuri, lakini Kuna mambo huwa yanatokea kwa wanavyuo, unakuta wanaachia vitu ambavyo sio sahihi.
Yes.
Mara nyingi wanalaumiwa kwa mahusiano, mara nyingi picha za utupu zinaachiwa. Tumeshaona hivi ninavyoongea na wewe kuna picha zinaenea mitandaoni tayari na ni wanafunzi wa vyuo. Wewe ni mwanafunzi, ukiona kitu kama hiki pia unajisikiaje au una maoni gani?
Of course inakuwa inaumiza sana kwa sababu wewe upo shule lakini watu kadhaa wapo nyuma yako wanakutazama. Nje ya watu wanaokutazama pia taifa linakutazama, kwa sababu tunategemea elimu utakayoipata uje ulitumikie taifa kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuapply vitu ambavyo umejifunza kule na kuendeleza na vitu ambavyo ni vizuri uje uapply, but inavyotokea kwamba watu wanaenda kinyume na maadili, of course ina pain, inaumiza. But all in all ni kwamba utandawazi tu ndo umekuwa watu wanautumia vibaya. Ya, inaumiza kiufupi.
Okay.
Ya.
Kwenye kampeni hizi zinazoendelea nini kinakuvutia hasa?
Kinachonivutia hasa ni Mheshimiwa Rais kutoa kipaumbele kwa wasanii zaidi, sera za Chama cha Mapinduzi, lakini pia amani imekuwa ikiongelewa sana nje ya Chama cha Mapinduzi. Kuna vyama vingine pia vinasisitiza amani, ya kuwepo na amani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona hizi siasa, hizi kampeni pia kwenye kutuunganisha, lakini pia kitu kingine ninachokipenda ni kwamba kwenye hizi kampeni kunakuwa kuna motivation, vijana wengi pia wanapata ajira, lakini pia watu wengi pia wanapata kutatuliwa shida zao, kero zao, kwa sababu wanapata wasaa wa kuonana na viongozi ana kwa ana. Kwa hiyo ni vitu vingi sana na vya appreciate kwenye kampeni za uchaguzi wa mwaka huu.
Bwana Micky Dwarf, mimi nataka unitajie sifa tano za mwanamke ambaye unatarajia kumuoa mbele ya safari. Sifa hizi tano.
Of course
Awe moja, awe
awe mwenye huruma, kwa sababu mapenzi ni huruma.
huruma.
Ukiona mtu hana huruma na wewe ujue hakupendi.
Okay.
Kwa hiyo awe ana huruma.
Awe na huruma ya kwanza, ya pili.
Ya pili, awapende ndugu zangu. Ya, awapende.
Una ndugu ambao wapo kama wewe?
Ya, nao wengi tu.
Okay.
Nao wengi tu.
Ya pili hiyo ndugu.
Ya, awapende ndugu zangu, hususan mamangu. Mamangu nampenda sana. Kwa hiyo awe na upendo kwa ndugu zangu. Ya, lakini tatu pia yeye mwenyewe ajipende. Sipendi mwanamke ambaye hajipendi. Nne, awe smart.
Okay.
Yani ya, na sio tu kwenye upande wa marashi, na kichwani pia awe smart.
Anukie nukie kidogo au vipi? Awe smart.
Ya, napenda watoto wangu pia waje kuwa na akili. Ya, lakini tano pia kwamba aelewe kwamba kwenye maisha kuna changamoto, awe na yeye amepitia kwenye changamoto.
Micky Dwarf, kigezo cha urefu akipo hapo?
Hapana, mimi nafikiri tutawezana tu.
Kwamba mtawezana basi tufanye basi Tausi Mdegela ndo huyu hapa.
Ya, asa yule pale sister yangu sema
Basi tuseme kama vile yani huyu hapa inakuwaje?
show tu fresh.
Tunaendelea.
Ya, hata hivyo nataka niende nikamchukue wifi yake. Kuna watu fulani anawaposti posti mwenyewe, wapo wazuri wazuri kama dadangu. Nataka niende nikawachukue, wapo Norway huko.
Wako Norway.
Ya, wako Norway. Nataka nikaoe nje kidogo.
Okay. Sasa hivi nataka ukaoe nje.
Ya.
Hutaki tena bongo.
Sitaki bongo bongo, sijaona bado.
Okay.
Ya.
Ushawahi kuwaza siku moja basi hata kuwa hata polisi, hata mwanajeshi?
Ya, nafikiri napenda kwa sababu hata hivyo jeshini au kwenye masuala ya polisi kuna vitengo vingi.
Una ndoto hizo?
Kuna vitengo vingi na nafikiria of course siku moja niweze kupitia nipate hata elimu ya kijeshi, kwa sababu unajua duniani ukiwa na elimu tatu unakuwa unatamba sana. Ukiwa na elimu ya teknolojia, unaona, masuala ya jeshi, lakini pia elimu dunia, elimu ya Mungu, yani unakuwa ni mtu safi sana. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakusumbua. Kwa hiyo hata huko nafikiri nitapita ishara.
Kwani wewe hukupita form 6?
Nilipita lakini sikupata nafasi.
Ulipita. Ile mujibu wa kwenda?
Sikupata nafasi of course.
Okay.
Lakini ningepata nilikuwa nafikiri naenda lazima. Yaani nilikuwa naenda tena, nilikuwa nimejichagulia kabisa.
Kukomaa yani.
Naingia Ruvu Camp.
Kwa sababu Ruvu mayai, uongo.
Ya, Ruvu pale kuna vitengo kabisa maalum. Ya,
Kuna ile kambi ni kambi special wakati mwingine ya watu ambao kuna changamoto, wana changamoto mbalimbali.
wana mahitaji maalum, ya, of course.
Okay.
Ya.
Kitu gani hasa ukipendi kwenye maisha?
Sipendi tu mtu ambaye anakuchukia bila sababu. Ni bora mtu awe mnafiki. Ya, lakini sio wale ambao wanakuchukia bila sababu. Wale siwapendi.
Okay.
Ya.
Sisi tunataka tupate radha kidogo kutoka kwa Mickey Dwarf kama ikiwezekana. Mike hapa kidogo tupate hata mistari miwili mitatu tuone kweli aliyomo yamo bwana bro. 1 2 3.
Okay. Yes, ha, mitingo na pamba, peke yangu na pa, watoto kidosi, wanakomba kwa pose, na wakomesha mabitozi, wakipray na pose, jicho limetoa chozi, kwa sababu ya noti, kibegi changu chenye noti, kinakwenda kwa remote, machine na mi, twende to dance, twende turuke. Fanya yote mradi tu usikurupuke, fanya yote mradi tu usikurupuke. Yes, Icon Mfwimi, Mick Dwarf. Hiyo hapo bro.
Huyo ni Mickey Dwarf ambaye anawakilisha vizuri kabisa kwenye swala la usanii. Mi nilivutiwa siku moja kumuona akiwa kwenye jukwaa na Young Killer, lakini nikataka kufahamu sana kwa nini alipanda na Young Killer, sababu umezisikia pia na mambo mengi ambayo Mickey Dwarf anatuwakilisha kama Watanzania au vijana ambao hawatakiwi kukaa kindezindezi mtaani. Tunatakiwa tukae, tukishtuka fursa tunazitumia kama hivyo. Lakini napiga piga naye story hapa. Oya, watu wengi sana huwa wanajiuliza, unajua hata mimi naonekanaga mfupi kwenye watu warefu.
Yes.
Si unalifahamu hilo?
Yeah. Yeah, of course.
Nataka nijue tukitaka kwenda kununua nguo mimi na wewe, unaingia duka gani?
Yeah.
La, watu kama mimi, watu kama hawa, au unaingia duka au kuna duka lako special wewe?
Of course nina duka special, lakini pia kwenye masuala labda ya suruali na viatu huko labda, but kwenye matisheti na nini tunajichanganya tu, but kwenye masuala ya suruali kidogo inakuwa changamoto.
Changamoto.
Inakuwa changamoto, inatakiwa kuna baadhi ya maduka ambayo naweza nikaenda nikaoda na nikapatiwa hivyo.
Au una fundi wako special unanunua kama hii unapunguza inavyowezekana.
Yeah.
Kwani haiwezekani bwana?
Hiyo inawezekana. Yeah, of course.
Sasa je, mchongo unakaa hivyo?
Yeah, na kweli kwamba designer wangu pia wakati mwingine ndo amekuwa ananisaidia sana. Designer ni fundi wa mtaani tu, amekuwa ananipatia sana, kila nikimpelekea nguo yangu anitengenezee, anaidesign fresh, inakuwa kizazi sana.
Unapenda sana usafi.
Yani ni zaidi ya kupenda.
Kula na kuoga bora nini? Kwako.
Kwangu mimi bora kuoga, wakati mwingine unapata appetite ya kula.
Wewe acha kututania wewe. Wewe rudia tena.
Yaani bora nioge kwanza, naweza nikapata appetite ya kula.
Kula na kuoga bora nini? Acha uongo. Tutafuatilia hili.
Ili tulifuatilie, yani hivi kwangu mimi bora kuoga kwanza.
Kula na kuoga bora nini kwako? Unajua njia ya usiku kwa sababu mimi nini wewe?
Yeah, lakini bila kuoga sipati appetite ya kula kabisa.
Ha?
Yaani bila kuoga sipati appetite ya kula.
Kwa hiyo unaona bora uoge kwanza alafu kula, hata kama nzikosa msosi baridi.
Bora nioge alafu kula baadaye. Yeah.
Usinitanie wewe Mickey Dwarf, uongo huo. Bwana, asante sana kwa wewe ambao unaendelea kutucheki pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Au kuna la ziada bro lolote unaweza kuzungumza na Watanzania?
Kikubwa mimi nilikuwa naomba tu support yao, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Mick Dwarf, au anaweza akaandika Icon Mfwimi akanipata pale.
Okay.
Ya, tukaenda sawa.
Kwa hiyo tegemea ngoma kali pia.
Ya, kuna vitu vinakuja vingi tu tunaweza tukavirelease, alafu nafikiri pia watavipokea, watavipenda.
Hivi navutika kuuliza swali moja. Umesema Tausi ni dada yako. Ni dada yako kivipi?
Ya, ni relative, ni blood, yani ni sister yangu kabisa, yeye mkubwa mimi mdogo.
Yaani ni mmezaliwa tumbo moja?
Hapana, ni baba mmoja lakini mama ni tofauti.
Kubwa na mdogo. Baba mmoja, baba mmoja, mama ni tofauti.
Ya, mmoja ya mama tofauti.
Kwa hiyo na wewe pia ni Mdegela.
Yes. Ya.
Okay. Baba ashai kuambia labda siku moja kwa nini mko hivi? Labda yeye mwenyewe kwamba au kitaalamu ikoje hii?
Ya.
Unaweza kutuweka sawa?
Kitaalamu ni kwamba tu ni masuala ya genetics, yani ni genes ambazo zipo ndani yetu wanadamu. But ni story ndefu kwa sababu babu na bibi wote walikuwa ni normal, ni warefu kabisa na nini, but au masuala mengine ni kwamba ni masuala ya genes, but baba ndo alikuwa mfupi, mama zetu wote warefu.
Okay.
Ya, hivyo.
Kwa sababu bwana.
Na tupo tuna ndugu zetu ambao wengine ni warefu na si wengine wafupi.
Okay.
Ya.
Hapo wengine wanasema bwana mimi pale hizi ni jinsi tu, anaweza kawa hivi lakini Mambo mengine yakaendelea kama kawaida. Mimi naitwa Kivumbi Maarufu, kinicheki kwenye mitandao ya kijamii na kwa vizuri zaidi. Endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Asante kwa Chazi ambaye amesimama na kamera. Hivyo umesimama umekaa bro, utakuwa umesimama bila shaka. Asante sana, endelea, mambo ni mazuri sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.